Kwa nini au ni nini ambacho kilikufanya mpaka ukaenda mbali zaidi na kuanza kujihusisha na mambo ya utunzi?
Nilikuwa napenda, kwanza nilikuwa napenda sana kufundisha, na mara nyingi nilikuwa napenda pia kuhamisha wimbo kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine.
Mm.
Kumbe nilianza kwanza na kuwa mwalimu kama kawaida. Nimekuwa mwalimu wa kufundisha kwaya kwa miaka mingi. Na bahati nzuri ni kwamba nimekuwa nikifundisha kwa moyo mmoja na kama kwa, na mimi nafikiri ni kwa uzuri kidogo. Kwa hiyo nilibobea zaidi kwenye kufundisha.
Ndio.
Na sasa kutunga, yani siwezi nikafahamu nguvu iliyonisukuma kuanza kutunga, lakini mara nyingi milio ilikuwa ikija katika kichwa changu, basi najaribu kuiandika. Kumbe nilikuwa naandika, pengine naandika tu sijui, lakini sasa nashindwa kuweka sauti zingine. Kumbe nilipokutana naye ndio tukaanzia hapa, sema basi tuanzie hapa halafu tutakwenda mbele. Kumbe yeye alinifanya nikajitahidi kwanza kufuta nilichokuwa nafahamu mwanzo ili nianze kupanda upya. Na hili ndio ambalo nashukuru Mungu kwamba nilifanikiwa. Sikuchanganya yale niliyokuwa nayajua kule nyuma, kwa sababu najua wanamuziki wengi wa Kitanzania tunaokota okota hapa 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 hapa. Sasa inapofikia kwamba ujifunze rasmi, wengi inawashinda kufuta yale aliyokuwa nayafahamu ili aanze upya. Mimi namshukuru Mungu kwamba niliweza kuweka pembeni yote niliyokuwa nayafahamu mpaka pale anaponiuliza au yeye anapogundua kwamba hiki kumbe unakifahamu, nasema basi twende mbele. Lakini niliweka pembeni na nikaanza toka mwanzo taratibu kwa kufuata hatua zinazokubalika au zinazotakiwa katika mtu kujifunza muziki.
Okay, safi kabisa. Na je, kuna katika tungo zako kuna chembe chembe ya Makoe kidogo ambayo mtu akisikiza nyimbo yako anasema mbona kama Makoe, au ulienda tofauti kabisa?
Tena najitahidi sana nisifananishe naye, kwa sababu nikijisahau kidogo tu, nikijisahau kidogo kwa kweli unaweza muziki ukalia kama wa kwake.
Eh.
Kwa sababu zile sheria, taratibu na hata vionjo vingine ni kama nilijikuta nimeambukizwa. Kwa hiyo ninajitahidi sana ninapokaa peke yangu nikitunga wimbo ninajaribu kuusikiliza kwa makini sana kama una vionjo vyovyote. Labda niamue tu kwa makusudi kwamba hapa ngoja niuache tu uwe kama hivyo hivyo, lakini kwa kweli ninashukuru Mungu kwamba nimejitahidi kujitofautisha naye. Najitahidi sana kujitofautisha naye.
Naam, labda pia twende sasa tuendelee katika habari ya utunzi. Unaweza kuwa na kumbukumbu kwamba labda umeandika nyimbo 100, 200, 300.
Ya, zinazidi nafikiri 150 kama karibu na 200. Kwa sababu nyingi ambazo nimeandika ni zaburi, zaburi nyingi, kwa sababu ni mwanzoni wakati naanza kutunga nilikuwa natunga kwa mahitaji ya kukidhi zile Dominika za kila wiki. Kwa hiyo kumbe nimejikuta nina nyimbo nyingi sana ambazo nimetengeneza zinazohusiana na Dominika za mwaka, zile zaburi za Dominika za mwaka. Lakini baada ya hapo nimetengeneza nyimbo zingine nyingi, nyingi kwa kweli zipo, na zingine zinaimbwa, zingine naziangalia tu mwenyewe.